Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ninayo furaha kubwa kabisa taarifa mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Lakini furaha yangu kubwa ni kuendelea kukufahamisha taarifa kadha wa kadha ambazo ninaona inafaa pia wewe kuifahamu. Nataka nikufahamishe kuhusiana na tweet ambazo ametweet mbunge wa Arusha Godbless Lema ambaye hivi sasa anatumikia kifungo cha kutohudhuria mikutano ile ya bunge mpaka mwaka 2020. Yaani mwaka huu wote yeye hawezi kwenda bungeni kwa sababu ya kusema kwamba bunge ni dhaifu, akiunga mkono ile kauli ya Profesa Musa Assad CAG kwamba bunge ni dhaifu. Lema aliambiwa na Spika Job Ndugai aache kuropoka hata akiwa nje ya bunge, na atakapoendelea kuropoka atarejeshwa tena kwenye ile kamati ya haki madaraka ya bunge kuweza kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kibunge. Lakini Lema kwake imekuwa ni ngumu na amekuwa akiendelea kutweet vitu kadha wa kadha kuhusiana na taifa. Tweet yake ya kwanza ambayo ninakutana nayo ni hii, anayesema kauli ya Mheshimiwa J Makamba, kwa maana January Makamba, serikali kuleta utaratibu kununua kanuni kuleta utaratibu, alafu akaweka ile mkato kanuni za kuzuia matumizi ya mkaa kuni katika taasisi binafsi serikali ni jambo muhimu kwa vizazi vya taifa. Dunia nina pongeza maamuzi haya japo kuwa yamekuja kwa kuchelewa kulingana na uharibifu wa mazingira yetu kwa sasa. Lema kwa mara ya kwanza nadhani namuona anapongeza miongoni mwa mawaziri wa Rais John Pombe Magufuli January Makamba, ambaye huyu ni waziri wa masuala ya muungano anayeshughulika na mazingira kutoka ofisi ile ya makamu wa rais. Anasema kauli ya Mheshimiwa J Makamba ya serikali kuleta utaratibu kanuni za kuzuia matumizi ya mkaa kuni katika taasisi binafsi serikali ni jambo muhimu kwa vizazi vya taifa. Dunia ninapongeza maamuzi haya japo kuwa yamekuja kwa kuchelewa kulingana na uharibifu wa mazingira yetu kwa sasa. Unaona bwana, hapo chini akapata comment kutoka kwa Zabloni Mgonja, anasema matamko haya yanapokuja yaje na suluhisho basi ili mbadala ujulikane. Unapotoa tamko hili kuleta alternative unajidanganya. Alafu William Kibasa akasema Mheshimiwa Lema, namisi sana hoja zako za hisia zinazopelekea na tokwa na machozi kwa kujua vitu ambavyo sikuvitegemea kabisa. Hadi kufika mwakani si nitakuwa mgonjwa kabisa. Wito wangu Mheshimiwa Lema na kuomba uitishe mkutano wa hadhara ndani ya jimbo lako japo nisikie sauti yako mheshimiwa wangu. Haya, hizo ni baadhi ya comment. Alafu Lema akaongeza tweet nyingine, anasema shida inayonikabili kwa sasa ni kwamba toka Mheshimiwa Lissu ameshambuliwa kwa risasi, wazazi wangu, alafu akaweka mkato, familia yangu wamekuwa wakiishi kwa shida sana kwa kufuatilia mienendo yangu kila mara. Maisha yetu yamekuwa magumu sana, lakini tumaini langu ni kwamba uovu haujawahi kufanikiwa. Lema huyo, shida inayonikabili kwa sasa ni kwamba toka Mheshimiwa Lissu ameshambuliwa kwa risasi, wazazi wangu, alafu mkato, familia yangu wamekuwa wakiishi kwa shida sana kwa kufuatilia mienendo yangu kila mara. Maisha yetu yamekuwa magumu sana, lakini tumaini langu ni kwamba uovu haujawahi kufanikiwa. Chini akapata comment kutoka kwa Di Mihongo Kijuko, anasema Mungu ni mkubwa kuliko lolote, msiogope. Kenneth Emmanuel anamwambia wapo binadamu waliozaliwa kuja kusulubu haki na furaha zetu, ila wao wenyewe hawayawezi kuyaishi wanayotutendea, wanayoyatenda wanayaogopa. John Mpande anasema pole sana kaka, kazi mlionayo ni kubwa na ngumu. Binafsi naheshimu na kuthamini sana mchango wako kwa taifa. Mungu akupe ujasiri ili kukulinda. Amen. Unaona bwana. Alafu Bure Babalia anasema hayo yote ni mapito tu, ipo siku yatapita na yatakwisha kabisa. Hizo ni baadhi tu ya komenti katika tweet hiyo ya Lema. Lema anaongeza tweet nyingine kwamba Mheshimiwa Rais amechelewa kuhamia Dodoma kwa sababu anamuuguza mama yake. Hili ni jambo jema na baraka. Joshua Nassari alivuliwa ubunge kwa kushindwa kuhudhuria bungeni ipasavyo kwa kuwa alikuwa anamtazama mke wake katika changamoto ya uzazi alizokuwa nazo. Hii haikuwa sababu ya msingi.
Mheshimiwa Rais amechelewa kuhamia Dodoma kwa sababu anamuuguza mama yake. Hili ni jambo jema na baraka. Joshua Nassari alivuliwa ubunge kwa kushindwa kuhudhuria bungeni ipasavyo kwa kuwa alikuwa anamtazama mke wake katika changamoto za uzazi alizokuwa nazo. Hii haikuwa sababu ya msingi. Unaona bwana Lema huyo. Lakini nadhani hizi kesi ni tofauti kidogo kwa wale ambao wanafuatilia. Kwa kuto kuhudhuria bunge mara tatu mfululizo, yani vikao vile vitatu vya bunge mfululizo, ni swala pana kidogo. Ni swala pana kubwa kidogo. Unaona bwana, tofauti na ile la Mheshimiwa Rais kuhamia Dodoma na nini. Okay, wewe unaweza ukanipa maoni yako kama ukipenda. Ayubu N anasema kuna tofauti kati ya hizi hoja mbili. Yes, anasaidia kufafanua hapa. Mheshimiwa Rais kachelewa kuhamia Dodoma lakini alikuwa ofisini kwake. Unaona? Alafu akaongeza ya pili, Mheshimiwa Nassari hakuhudhuria kabisa bunge. Amenisaidia na amejikita kule kule ambako mimi nilikuwa nataka kidogo ni mchallenge Lema kwamba hii hoja ya Mheshimiwa Rais na Nassari ni tofauti. Rais alikuwa kazini ndio kama anavyosema Bwana Ayubu, lakini Nassari sasa kwa taarifa ambazo spika alizitoa ni kwamba hakuhudhuria kabisa, na hata alipoenda mahakamani alionekana kabisa hakuhudhuria, kwa hivyo alishindwa. Unaona bwana, na uchaguzi sasa hivi unafanyika pale Arumeru Mashariki kunako tarehe 19 ya mwezi Mei. Kwa hivyo ni hoja mbili tofauti kama alivyosema Ayubu kwamba Mheshimiwa Rais kachelewa kuhamia Dodoma lakini alikuwa ofisini kwake. Mheshimiwa Nassari hakuhudhuria kabisa bunge. Haya, Saidi Mithuri JR anasema nadhani tofauti ni kwamba rais hakuna sheria inayombana ila Nassari sheria ipo. Ila hoja ya kusema alikuwa ofisini, sasa Nassari angekuwa bungeni na mke hakuwa nchini mkuu. Naona sasa kwa mtu mwingine huyo anamtetea Mheshimiwa Rais. Alafu I think therefore I am huyu anasema hivi, unajua mikutano mitatu ni mwaka mzima, mwaka mzima anakosa hata siku moja ya kwenda bungeni. The boy is not serious. Of course katika hii issue ya Nassari bwana, hatutaki tumseme sana kwa sababu sisi ni vyombo vya habari na nini na nini na nini, lakini ukiiweka kwenye uwiano mizani ya kwake na rais kwa mujibu ya tweet hii ya Lema, unaona kabisa hapana, yani ni vitu viwili tofauti kabisa, yani vitu viwili tofauti tofauti kabisa. No matter Nassari ana haki ama hana haki, lakini huwezi ukaincompare hii issue ya rais na ya Nassari. Unaona hata watu wengi wanajaribu kumchallenge Lema kwamba hivi mnajua mikutano mitatu ya ni mwaka mzima, yani mwaka mzima, mwaka mzima anakosa hata siku moja ya kwenda bungeni. The boy is not serious. Alafu Saidi Mithuri JR akasema ile kitu ni bure, kodi zetu zinachezewa tu. Alafu Shedraki Mzava akasema wabunge wetu bwana, yeye mwenyewe wakati anaandika anajua fika vitu viwili tofauti. Naona bwana kwamba wakati Lema anaandika anajua kabisa kwamba ni vitu viwili tofauti kabisa. Haya, Lema anaongeza tweet nyingine kwamba tutaendelea kulaani na kupinga utawala usiozingatia sheria, haki na demokrasia bila kuogopa. Binadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili, hivyo wa kuogopwa ni yule anayeweza kuua roho na nafsi na wala si mwili. Haki ni msingi imara wa amani ya nchi na sio vitisho. Tutaendelea kulaani na kupinga utawala usiozingatia sheria, haki na demokrasia bila kuogopa. Binadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili, hivyo wa kuogopwa ni yule anayeweza kuua roho na nafsi wala si mwili. Haki ni msingi imara wa amani ya nchi na sio vitisho. Lema huyo. Golisen BM akasema ila Arusha tuna jembe aisee, kudadadeki. Alafu Juma Ika akasema sasa chali, ile mambo ya bodaboda kulipa faini 10,000 limeishia wapi? Misate mipesa mingi sana kwa chombo kama boda. Kwa maana 30,000 anasema ni nyingi sana. Nixon Musha anasema naunga mkono hoja, nitaendelea kulaani na kupinga utawala usiozingatia sheria, haki, demokrasia bila kuogopa. Alafu Namdi Azikiwa anasema nimejiandaa kufa mwili kwa kutetea haki, kamwe sitaogopa. Alafu Jeremia John Jilili anasema watu kama hawa utashangaa hata akiguswa tu na nzi shingoni hataelewa amepoteaje machoni kwako, hapo ndo utaelewa utayari wake. Haya bwana. Bwana, hizo ni tweet kutoka kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambazo ameshare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nami nikasema ngoja ni share na wewe ndugu yangu muungwana unayefuatilia Gilly Bonny Online TV. Usisahau kunipa maoni yako katika hili, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Taarifa mbalimbali moto moto kama hizi na nyinginezo kali zaidi zinakuwa kila siku kadri ambavyo tunazipata. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.